السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tupo katika kuendeleza sehemu ya nne ya kisa cha sahaba huyu mtukufu Anas bin Malik. Kwa hakika Anas bin Malik alipata ukarimu wa ajabu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka ikafikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwombea dua ambayo kwamba anatamani kila mtu dua hii lau ingeombewa yeye na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ni nani anayemwombea dua? Ni yule ambaye kwamba amesamehewa madhambi yake yale yaliyopita na yale yanayokuja. Huku ni kuonyesha kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale anaponyanyua mikono yake na kumwomba Mola wake, basi Mola wake anamkubalia, kwani hana kosa ambalo kwamba yeye kalifanya, na Allah akalichukulia ni adhabu juu yake, na Allah akalichukulia ni mateso juu yake, bali ni yule mtume ambaye kwamba kiongozi wa umma huu, umma ambao kwamba hakuna kheri isipokuwa kiongozi huyu kaifundisha, na hakuna shari isipokuwa kiongozi huyu kaifundisha. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kumfanyia mafungamano yaliyokuwa mazuri Anas bin Malik alimwombea dua akamwambia, Allahumma rzuquhu malan wa walada, ewe Mola mjalie Anas bin Malik watoto, mjalie mali iliyokuwa nyingi, wabarik lahu, na sikumpa mali hiyo tu, na sikumpa watoto hao tu, bali watoto hao wabarik, na mali hiyo ibarik. Kwa hiyo Anas bin Malik juu ya dua hii, qad istajaba Allah subhanahu, hakika aliitikia Allah aliyetakasika na sifa potofu, dua nabiyihi alayhi salatu wassalam, dua ya mtume wake ambaye juu yake amani. Fakana Anas, akawa Anas bin Malik radhiyallahu anhu akthara al-ansari mala, ni mwingi katika wakazi wa Madina kwa mali. Anas bin Malik baada ya dua hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwa na mali nyingi mno, mali ambazo kwamba chanzo chake ni kule kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaonyesha mapenzi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaonyesha hamu ya kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kivitendo na kikauli na kukiri kwa kila hali aliyokuwa nayo Anas bin Malik. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimchukulia kijana huyu ambaye kwamba alipewa ni kama zawadi na mama yake, alimchukulia ni kama mtoto wake kipenzi. Kwa hiyo alifikia mpaka kumwombea dua hii. Anas bin Malik akawa ni miongoni mwa wakazi wa Madina kwa mali. Wa awfarahum dhurriya, na akawa ni mwenye kuwa na watoto wengi. Hatta innahu raa min auladihi, ikafikia Anas bin Malik akawaona miongoni mwa watoto wake, wa hafadatihi, na wale wajukuu waliokuwa nao kupitia kwa watoto wake, ma yazidu ala almia, kiasi ambacho kwamba ni zaidi ya 100. Watoto na wajukuu walifika zaidi ya 100, na akawashuhudia kwa jicho lake. Huku kote ni ile dua na baraka ya dua aliombewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah akaitikia dua hii katika kumjibu mja wake huyu ambaye kwamba ni khairu khalqillah, ni mbora katika viumbe vya Allah, na sahaba ambaye kwamba kaombewa dua hii ni sahaba wa aina gani? Ikiwa hufahamu, Anas bin Malik ni miongoni mwa wale maswahaba ambao kwamba wamepokea hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliyahifadhi Na kuyafanyia kazi na kuyafundisha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kauli na vitendo. Kwa hiyo Anas bin Malik barakallahu lahu fi umri, hakika Allah alimbarik katika umri wake, hatta asha qarnan kamila, mpaka aliishi karne moja kamili, wa fawqahu thalathu sanawat, na zaidi ya miaka mitatu, kwa maana aliishi miaka 103 katika hii dunia, na hii yote ni ile dua aliyoombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik alionja ile ladha ya dunia kwa namna ambavyo kwamba Allah tabaraka wa taala alimuwezesha na kumpa afya na umri katika maisha haya ya kidunia mpaka akafikia miaka 103. Lakini pamoja na miaka yake hiyo, kana Anas ridwanullahi alayhi, alikuwa Anas Allah amridhie, shadida rajai, alikuwa ni mwingi wa kutarajia, lishafaati nabii, ule uombezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas bin Malik alikuwa anayatarajia yale ile dua ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakuja kuombea umma wake siku ya mwisho. Anas bin Malik pamoja na matendo yake yaliyokuwa mazuri, pamoja na dua aliombewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa kubarikiwa na kupewa mali na watoto, miongoni mwa kubashiriwa sahaba huyu kuwa ni miongoni mwa maswahaba wale ambao kwamba ni watukufu mno. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa wale wenye kuyatarajia ile dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakathiran ma kana yaqul, mara nyingi alikuwa anasema Anas bin Malik, inni la arju an alqa Rasulullah, hakika mimi natarajia kukutana na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam fi yaumi alqiyama, ile siku ambayo kwamba watu watasimamishwa mbele ya Tabaraka wa Taala, na watu wakati huo watakuwa katika hali ngumu, lakini mimi faaqulu lahu, nitamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, hadha khuwaidumuka Unais, hichi hapa kitumishi chako ambaye kwamba ulipenda wewe kumwita Unais, kianasi changu, leo hii kaja mbele yako anakwambia maneno haya. Ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, hadha khuwaidimuka, huyu hapa kitumishi chako ambaye kwamba alikuwa ni kipenzi chako, ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kuwa na siri zako, ambaye kwamba alikuwa anapenda kile ambacho kwamba unakipenda na anakichukia kile ambacho kwamba unakichukia. Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kwa hakika tupo katika kukimaliza kisa hichi cha Anas bin Malik. Tuangalie namna gani Anas bin Malik uhai wake huu aliumaliza. Walamma maridha Anas bin Malik, wakati alipoumwa Anas bin Malik maradha almaut, maradhi ya kufa, ya kuondoka katika huu ulimwengu. Qala li ahlihi, alisema kuwaambia watu wake wa nyumbani, laqinuni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nitamkisheni tamko hili la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na tamko hili laisat kalmatun, halikuwa ni tamko tuqalu fi lisani, hutamkwa katika ulimi kama huolela unavyotamka maneno mengine, bali neno hili au tamko hili ni matamko ambayo kwamba ni matukufu, kwani mtu anakanusha kuwa hakuna mola ambaye kwamba anapaswa kuabudiwa kwa haki ndani ya ulimwengu huu isipokuwa Allah tabaraka wa taala, katika hali ya kulithibitisha hilo, na kila mtu anahitajika afahamu hilo. Na hapo ndipo pale ambapo kwamba Allah tabaraka wa taala aliposema i'lam anna fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fahamu ya kwamba ewe Mtume Muhammad hakuna mola ambaye kwamba anapaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wastaghfiru li dhanbik, naomba msamaha baada ya kushafahamu hilo dhambi zako. Ni neno ambalo kwamba linamuingiza mtu katika Uislamu, ni neno ambalo kwamba linamuingiza mtu katika pepo, ni neno ambalo kwamba ndiyo neno utakalokutana na Mola wako Ukiwa katika imani hii ya Kiislamu. Kwa hakika ni neno tukufu mno, la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Muhammadur Rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Allah. Haya ni maneno ambayo kwamba anaomba Anas bin Malik atamkishwe wakati anaumwa ugonjwa wa kifo, ugonjwa ambao kwamba ulipelekea kuondoka katika hii dunia. Kwa hiyo dhalla thumma dhalla yaquluha hatta mata. Anas bin Malik aliendelea kuyataja maneno haya mpaka pale alipokufa. Lakini kabla ya kufa Anas bin Malik alitoa wasia, wasia ambao ni wa kawaida mno, lakini kwa yale mapenzi aliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ausa biusiya, alitoa wasia wa kifimbo saghiratin, kifimbo ambacho kwamba ni kidogo mno. Kanat li rasulillah, kifimbo hicho kilikuwa kinamilikiwa na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, bi an tudfana ma'ahu, alitoa wasia akifa azikwe na kifimbo hicho. Baada ya kufa, faudhi'at baina jambihi wa qamisihi, kikawekwa ndani ya kanzu yake ile aliyozikiwa nayo sehemu ya mbavuni, kutokana ni wasia aliyoutoa. Na wasia huu ni kwa yale mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani yeye aliishi na Mtume Muhammad miaka 10 akiwa ndani ya nyumba yake mpaka pale Mtume alipoelekea upande wa Mola wake. Hania li Anas bin Malik, hongera kwa Anas bin Malik al-Ansari. Kijana huyu, sahaba huyu alikuwa ni mkazi wa Madina. Ala ma asbaghahu Allahu alayhi min khair, juu ya kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala alikieneza katika khairi. Faqad aasha fi kanafi rasul al-a'zam, hakika aliishi katika eneo la mtume aliyokuwa mtukufu sallallahu alayhi wasallam 10 sanawatin kamilat, miaka 10 iliyokamilika. Ikiwa ulifahamu na ikiwa ufahamu utukufu aliokuwa nao Anas bin Malik, wa kana thalitha ithnaini, na alikuwa ni watatu katika wale wawili, fi riwayati hadithihi, katika kuzipokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao kwamba ikiwa huwafahamu wawili hao Abu Huraira radhiyallahu anhu wa Abdullah bin Umar, masahaba hao wawili walikuwa ndio ambao kwamba wamepokea hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko sahaba wa aina yoyote. Watatu akawa ni Anas bin Malik. Hii ni sharaf aliyokuwa nayo Anas bin Malik kwa upande wa kielimu, kwa kule kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kule kujihimiza kuyachukua yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akayafanya ni miongoni, ni sehemu ya maisha yake. Wajazahu Allah, na Allah amlipe Anas bin Malik, huwa wa ummuhu, yeye na mama yake Al-Ghumaisaa, mama aliyekuwa jina lake anaitwa Ghumaisaa, anil Islam, amlipe kuhusiana na kuutumikia Uislam, wal muslimina, na kule kuwatumikia Waislam, khaira aljazai, malipo yaliyokuwa bora, na malipo ya hapa yaliyokuwa bora ni pepo. Allah tabaraka wa taala mja wake huyu aliyeishi ndani ya ulimwengu wake huu ndani ya miaka 103, Allah amjalie miongoni mwa wale ambao kwamba ni waja wake watakaoingia peponi, miongoni mwa wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala atamkutanisha na kupata ile shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hongera aliyoipata Anas bin Malik, na hii ni bahati aliyoipata Anas bin Malik, na kuonewa wivu kulikoje alikokupata Anas bin Malik kwa kule kumtumikia mtume ambaye kwamba ni kiumbe bora, mtume ambaye kwamba ni mtu wa mwanzo kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, mtume ambaye kwamba ni mtu wa mwanzo kufufuliwa wakati watu wanafufuliwa, mtume ambaye kwamba yeye na umma wake ndio wa mwanzo kupita katika njia ambayo kwamba ni ngumu mno, bali mtume atakuwa ni wa mwanzo pamoja na umma wake. Kwa hiyo Anas bin Malik aliipata Bahati hii na akawa miongoni mwa hawa maswahaba ambao kwamba watakuwa ni wenye kufatwa na sisi Waislamu wa leo, na wala tusioni ni watu waliopitwa na wakati, bali mafundisho haya ambayo kwamba tunayapata katika visa hivi vya maswahaba ni mafundisho ambayo kwamba ni muhimu, na kila mmoja ni wajibu juu yetu kuyafata mafundisho haya na kuwa ni sehemu ya maisha yake, ili awe ni miongoni mwa wale ambao kwamba watakuwa katika rehma za Allah tabaraka wa taala kwa kufata mafundisho ya mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah, atakapopenda Allah tabaraka wa taala, tupo katika kuelezea historia hizi za maswahaba ridwanullahi alaihim, ili tupate kufahamu miongoni tu mwa yale ambayo kwamba maswahaba wameyapitia katika maisha yao, na sisi tupate kuwa ni kiigizo chetu katika maisha yetu haya tunayoishi, ili tuishi katika ulimwengu huu wa dhiki, ulimwengu huu wa tabu, namna ambavyo kwamba Allah tabaraka wa taala anatuhitajia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.